Cari fratelli e sorelle, proseguiamo il nostro cammino alla scuola del Vangelo, seguendo i passi di Gesù negli ultimi giorni della sua vita. Oggi ci fermiamo su una scena intima, drammatica, ma anche profondamente vera, il momento in cui durante la cena pasquale Gesù rivela che uno dei 12 sta per tradirlo.
Katika katekesi ya Baba Mtakatifu Leo wa 14 iliyofanyika Jumatano tarehe 13 Agosti 2025 katika ukumbi wa Paulo wa Sita badala ya uwanja wa Mtakatifu Petro, kutokana na kuongezeka kwa jua kali kama ilivyokuwa imetarajiwa, kabla ya kuingia aliwasalimia wale waliokuwa wamekusanyika nje katika uwanja wa Petrino. Buongiorno a tutti, buenos dias, bon dia. Tutaonana baada ya katekesi, tutapita tena hapa. Mungu awabariki. Mara baada ya kufika katika ukumbi wa Paulo wa Sita saa 4 kamili hivi masaa ya Ulaya na saa 5 kamili katika saa ya Afrika Mashariki na Kati, aliwaelekea waamini na mahujaji wote kwa lugha ya Kiingereza, Kihispania na Kiitaliano, kuwajulisha juu ya kukaa sehemu mbalimbali mahujaji wengi ili kusikiliza katekesi kutokana na kujikinga na jua kali na joto kali. Akianza, Papa alisema, tuendelee katika shule ya Injili kwa kufuata nyayo za Yesu katika siku zake za mwisho wa maisha yake. Leo tutafakari tukio la karibu, la kushangaza lakini la kweli kabisa, karamu kuu ya Pasaka, wakati Yesu alifunua kwamba mmoja wa wale 12 alikuwa karibu kumsaliti. Amini nawaambia, mmoja wenu ambaye anakula pamoja nami atanisaliti. Rejea Marko 14 aya 18. Maneno yenye nguvu, Papa alisema. Yesu hawasemi ili kuwashutumu, bali kuonyesha jinsi ambavyo upendo wakati ni wa kweli hauwezi kupuuza ukweli. Chumba cha karamu kuu ambapo muda mfupi kabla ya kila kitu kilitayarishwa kwa uangalifu, ghafla kinajazwa na uchungu wa kimya unaojumuisha maswali, mashaka na mazingira magumu. Papa aliendelea kusema, lakini ni uchungu ambao pia tunaujua vizuri, wakati kivuli cha usaliti kinapoingia kwenye uhusiano wa karibu zaidi. Na bado tunaona jinsi ambavyo Yesu alivyozungumza kuhusu yale ambayo yanakaribia kutokea yanashangaza. Hamshi sauti, anyoshei kidole, hataji jina la Yuda. Anazungumza kwa namna ambayo kila mtu anaweza kujiuliza. Na hiyo ndiyo hasa ilitokea. Mtakatifu Marko anatuambia walianza kuhuzunika na kumuuliza mmoja baada ya mwingine, je, ni mimi? Papa Leo wa 14 aliendelea, swali hili, je, ni mimi, labda ni mojawapo ya lile nyoofu zaidi tunaloweza kujiuliza. Sio swali la wasio na hatia, lakini la mwanafunzi ambaye anagundua udhaifu wake mwenyewe. Sio kilio cha wenye hatia, lakini kunong'ona kwa mtu ambaye akitaka kupenda anajua anaweza kuumiza. Ni katika ufahamu huo ambapo njia ya wokovu huanza. Yesu hasemi kufedhehesha, anasema ukweli kwa sababu anataka kuokoa. Na ili kuokolewa ni lazima tujisikie, kuhisi kwamba tunahusika, kuhisi kwamba tunapendwa licha ya kila kitu, kuhisi kwamba uovu ni halisi lakini hauna neno la mwisho. Ni wale tu ambao wamejua ukweli wa upendo wa kina wanaweza kukubali jeraha la usaliti. Mwitikio wa wanafunzi si hasira bali huzuni. Hawana hasira, wana huzuni. Ni maumivu yanayotokana na uwezekano halisi wa kuhusika. Papa Leo wa 14 alifafanua kuwa na huzuni huu, ikiwa unakubaliwa kwa dhati, unakuwa mahali pa uongofu. Injili haitufundishi kuukana uovu, bali kuutambua kuwa ni fursa chungu ya kuzaliwa upya. Kisha Yesu aliongeza msemo unaotusumbua na kututafakarisha kwamba ole wake mtu yule ambaye mwana wa Adamu anasalitiwa naye. Rejea Marko 14 aya 21. Haya ni maneno makali kwa hakika, lakini lazima ieleweke kwa usahihi. Sio laana, bali ni kilio cha maumivu. Katika Kigiriki ole hiyo inasikika kama maombolezo, ole mshangao wa huruma ya dhati na ya kina. Tumezoea kuhukumu. Hata hivyo, Mungu hukubali kuteseka. Anapoona ubaya halipizi kisasi, bali huhuzunika. Na aliongeza kusema kwamba ingekuwa afadhali kama hangelizaliwa kamwe. Kwa hiyo sio hukumu iliyotolewa kwa kipaumbele, lakini ni ukweli ambao kila mmoja wetu anaweza kuutambua. Ikiwa tunakataa upendo uliotuumba, ikiwa kwa kuusaliti tunakuwa wasio waaminifu kwetu wenyewe, basi tunapoteza maana ya kuletwa kwetu duniani na kujitenga wenyewe kutoka katika wokovu.
Hata hivyo, Papa aliongeza kusema, pale pale mahali penye giza zaidi, nuru haizimiki, badala yake huanza kuangaza, kwa sababu ikiwa tunatambua mapungufu yetu, ikiwa tunajiruhusu kuguswa na maumivu ya Kristo, basi tunaweza kuzaliwa mara ya pili. Imani haituzuii sisi kutokuwa na dhambi, bali daima hutupatia njia ya kutokea, ile ya rehema. Yesu akashifu udhaifu wetu, bali anajua vizuri kwamba hakuna urafiki ambao hauwezekani na hatari ya usaliti. Lakini Yesu anaendelea kutumaini, anaendelea kukaa mezani na wenzake, haachi kumega mkate hata kwa wale ambao watamsaliti. Hii ndiyo nguvu ya kimya ya Mungu. Yeye kamwe haachi meza ya upendo, hata wakati anajua kuwa ataachwa peke yake. Papa Leo wa 14 aliendelea kusisitiza kuwa sisi pia tunaweza kujiuliza leo hii kwa dhati, je, ni mimi? Sio kuhisi kushtakiwa, lakini kufungua nafasi katika ukweli katika mioyo yetu. Wokovu unaanzia hapo, kutokana na ufahamu kwamba tunaweza kuwa watu wa kuvunja imani kwa Mungu, lakini kwamba tunaweza pia kuwa wale wa kuikusanya, kuilinda na kuipyaisha. Na hatimaye hili ni tumaini, tukijua kwamba hata kama tunaweza kushindwa, Mungu kamwe hashindwi. Hata kama tunaweza kusaliti, yeye haachi kutupenda. Na ikiwa tutajiruhusu kufikiwa na upendo huu, kuwa wanyenyekevu, wenye kujeruhiwa, lakini waaminifu daima, basi tunaweza kweli kuzaliwa upya. Na hivyo basi tusianze kuishi tena kama wasaliti, bali kama watoto ambao wanapendwa kila wakati, alihitimisha.
Rivolgo un cordiale benvenuto ai pellegrini di lingua italiana. In particolare saluto le partecipanti al capitolo generale dell'Istituto Figlie della Croce.
Baba Mtakatifu Leo wa 14 mara baada ya katekesi yake alitoa salamu kwa lugha mbalimbali, ambapo katika lugha ya Kiitaliano alisema, ninawakaribisha kwa moyo mkunjufu maujaji wanaozungumza Kiitaliano. Kwa namna ya pekee ninawasalimia washiriki wa mkutano mkuu wa mabinti wa Msalaba. Pia ninawasalimia waamini wa Verona, Modena na Manerbio, nikiwatia moyo kila mmoja kufanya maendeleo katika uadilifu na usafi wa imani na maisha. Hatimaye mawazo yake yaliwaendea wagonjwa wenye ndoa ambao aliomba wawapigie makofi na wenzi wao wapya vijana, vilevile na wale wanaoshiriki katika kambi ya kimataifa ya shirika la vijana la Jojo la Pira. Papa leo akikumbuka sherehe ya Bikira Maria kwa juma hili alisema,
Nell'imminenza della solennità dell'Assunzione, mi è caro esortarvi a rivolgere con costanza la vostra preghiera alla Vergine Maria, seguendone l'esempio nell'accogliere pienamente la vocazione alla familiarità con Dio e alla sollecitudine verso ogni uomo. A tutti la mia benedizione.
maadhimisho ya kupalizwa mbinguni Bikira Maria anapokaribia, anayo furaha kuwasi kuelekeza daima sala zao kwa Bikira Maria kwa kufuata kielelezo chake katika kukumbatia kikamilifu wito wa kuzoeana na Mungu na kujali kila mwanaume na mwanamke, na vilevile akatoa baraka. Papa hatimaye, kama ilivyokuwa imepangwa, alikwenda katika basilika Mtakatifu Petro kuwasalimia hata waamini na mahujaji wote waliokusanyika wakimsubiri na ambao walifuatilia katekesi yake kupitia skrini, na aliwashukuru na kuwabariki.
Uongozi wa shule za Abasia, Abei Schools, Abei Ndanda na Abei iliyopo Michese Nzinje Dodoma unatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza kwa mwaka 2026. Shule ni ya bweni kwa wavulana tu. Mazingira ya shule ni mazuri na tulivu kwa wanafunzi kujifunza na kujisomea. Mtihani wa kujiunga na shule utafanyika katika vituo vifuatavyo: Tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2025, Abei Sekondari Ndanda na St. Anthony Sekondari Dar es Salaam. Tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 2025, Abei Sekondari Peramio VTC Trade na St. Joseph High School Cathedral Dar es Salaam. Tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka 2025, Abei Sekondari Dodoma na Singida Social Training Center. Kwa wale watakaochaguliwa watatakiwa kuhudhuria kozi ya Preform 1 wiki ya 8 kuanzia tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka 2025 katika shule husika. Fomu za kujiunga zinapatikana maeneo yafuatayo kwa gharama ya shilingi 20,000 tu: Abei Sekondari na Chingwe RC Parokia Mjini, Mtwara RC St Paul Parish Majengo, Songea Mjini ofisi za Radio Maria, Dodoma Kanisa Kuu Jimboni, Singida Kanisa Kuu la Jimbo Social Training Center, Dar es Salaam Msimbazi Center duka namba 19. Kumbuka, unapochukua fomu pia pendekeza tarehe mojawapo ya kufanya mtihani. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 078493.
8993 au 0784957692 au barua pepe abbeyschools25@gmail.com.